Msikilizaji popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kunifuatilia kila inapoitwa leo. Hii ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani. Bana, hivi sasa ni kama bado kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba tarehe 25 hawatoingia uwanjani, yani kwamba Simba haitocheza na Young Africans. Bado kuna baadhi ya mashabiki pia ambao wanaamini kwamba viongozi wa Simba wameamua Simba isicheze mechi hii. Bana. Sasa ukweli wa mambo ni upi? Kwa sababu mi kuna muda najikuta naulizwa maswali mengi sana. Vipi bwana, Simba anacheza? Vipi Yanga yeye ameshasema anacheza, Simba vipi? Lakini mwisho wa siku ni kwamba ukweli wa mambo ni Simba tarehe 25 anatakiwa kufika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuumana na mwenyeji wake Young Africans, moja kati ya mechi ambazo zinapendwa sana Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya viongozi wa Simba Sports, Murtaza Mangungu, ameweka wazi kwamba Juni 25 wa mashabiki wa Simba wakutane pale Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba Sports ni klabu ya mpira wa miguu. Yaani Simba sio kikundi cha watengeneza vijora, Simba sio kikundi cha muziki. Wao kazi yao ni kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tarehe 25 Simba Mpanzu utamuona ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Maana mashabiki wengine wakasema kwamba huwezi kuchukua ubingwa hivi hivi, yani hujakutana na Mpanzu na vitu kama hivyo, lazima ukutane na Mpanzu wa kufunga alafu Simba iwe bingwa na vitu kama hivyo. Sasa nani atakuwa bingwa kati ya Simba au Yanga? Ni hiyo hiyo siku ya tarehe 25. Na bahati nzuri ni kwamba hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua nani ni bingwa. Either watoke bila kufungana, wafungane, lakini bingwa lazima apatikane. Young Africans anaingia akiwa na advantages mbili. Yeye anahitaji kushinda au anahitaji sare ama draw yoyote ile, lakini Simba ili aweze kuwa bingwa, yeye njia yake ni moja tu, lazima ahakikishe kwamba anapata pointi 3 za msingi ili aweze kuchukua ubingwa ambao amekosa kwa takriban misimu mitatu hivi, unajua mfululizo. Sasa Simba anahitaji kuondoa kuvunja huo mwiko mbele ya Young Africans ambao kwa hivi sasa na wao ni klabu ambayo inaongoza kwa kufunga mabao mengi zaidi, mabao zaidi ya 80 yamefungwa na Young Africans kwa msimu huu wa 2024-25 ukilinganisha na Simba Sports. Maana yake ni nini? Young Africans wanafunga sana ukija kwenye takwimu. Simba Sports pia na wao kocha Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao amekuja kufanya maajabu, ameipeleka Simba sehemu ambayo haikutarajiwa. Kwa hiyo wakati unaisifia Young Africans lazima pia uangalie na kocha Fadlu Davids ataingia na plan gani. Moja kati ya makocha ambao ni great thinker, yani anafikiria sana kila mechi ambayo anakwenda kucheza, anafikiria anaweza kufanya kitu gani. Maajabu kama hayo ameonyesha kwenye michuano ambayo imemalizika ile ya CAF upande wa kombe la shirikisho, sehemu ambazo watu wengi walikuwa wanaamini Simba hawezi kupenya, Fadlu Davids ameiwezesha Simba kupenya. Mbele ya Young Africans inawezekana kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba hawezi kupenya, you never know. Huyo ni Fadlu Davids, na huyu kwangu mimi ndo kocha bora wa msimu, Fadlu Davids, kwa maoni yangu mimi, lakini sijajua maoni yako ni yapi. Kulingana na alipoikuta Simba, alipoipeleka Simba na matarajio ya wana Simba wengi ambavyo yalikuwa na namna ambavyo amebadilisha klabu ile kwa msimu mmoja. Upande wa Young Africans huku kumekuwa na panda shuka, mara Gamondi, mara Ramovic, mara Miloud Hamdi. Makocha ndani ya msimu mmoja, timu moja imeongozwa na makocha zaidi ya wawili. Kwa hiyo yote kwa yote tukae tusubiri ni kipi ambacho kitatokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 25.